Inaitwa MOJIN The Worm Valley. Hii ni ya mwaka 2018 ukiachana na ile ya 2015 ambayo inaitwa True Legend. Wana moja kati ya picha kali sana za kuvutia, za kupendezesha, zenye matukio ya kufurahisha, ya ajabu, ya kufanya uweze kuwa na furaha pindi unapoifuatilia na kuwa na huzuni na kushangaa na kuokopa. Ni moja kati ya picha ambazo ni kali sana. Bana, inaitwa MOJIN The Worm Valley. Yaani hapa tunazungumzia kisiwa yani tunasema ni valley, ni bonde ambalo lina minyoo, umeona? Lina minyoo, umeona? Walifunza wale. Wana movie hii ni tofauti na jina ilivyo. Wana movie hii kwanza inahusiana na laana ambayo walipewa kizazi chao kwamba hiyo laana haitakiwi mtu yote kufikisha miaka 40. Ukifikisha miaka 40 lazima ufariki dunia. Wana sasa hiyo laana ilivyotengenezwa, kuivunja ni kuunganisha vifaa viwili. Kuna kifaa ambacho kipo mbali sana, kimelindwa na wanyama wakali, maajabu ya kutosha, mauzauza ya kutosha, wanyama wa kutosha, hamna mtu ambaye anafika. Sasa mastering wapo kama sita hivi ndio wanaoagizwa, wanapewa kazi ya kwenda kufuatilia hicho kifaa ili kusudi waweze kuvunja hiyo laana. Hapo safari ndipo inapoanza na ndipo wanapokutana na mauzauza ya kutosha. Wana kwanza picha linaanza, wanaenda muona, wanapita kwenye mabonde chini. Chini kuna mabonde, wanakutana na samaki wa ajabu sana, samaki ambao ni hatari, samaki ambao wenyewe yani wakikung'ata yani wanang'ata kabisa, wanaua, kama wale wa kwenye The Piranha. Kama umeshatazama movie ya Piranha, basi samaki hao ndio hapo. Wana katika safari yao basi wanafanikiwa kwa sababu walikuwa na vifaa, basi wanafanikiwa, wanapiga mabomu, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanatokezea sehemu nyingine kabisa ambayo ina uwazi mkubwa. Wana lengo kubwa ni kwenda katika kisiwa ambacho kinaelea. Yaani ni dunia fulani hivi ambayo yenyewe ipo kwa juu, inaelea, umeona? Hiyo dunia inaelea, kisiwa hicho kinaelea juu angani. Na njia ni moja tu ya kupita kwenye ligogo fulani. Sasa hiyo njia kuna simba, kuna mamba hatari sana, mamba wakubwa. Kama umetazama movie ya ile ya Crocodile Island, ipo hapa hapa Jebison Paul TV. Kama bado haujasubscribe, basi subscribe, utaipata movie hiyo. Ukitazama unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wale mamba ni wakubwa. Sasa kule wamekuzidi ukubwa na wapo katika size kubwa sana, na hao mamba basi waliwakimbiza wakapita kwenye hilo ligogo. Walivyopita mwisho wa siku wakaamua walikata, walivyolikata njia ikawa imekufa, wakawa wamebaki kwenye hicho kisiwa ambacho ni hatari sana, kisiwa ambacho hakuna mtu ambaye amefikapo, na hapo ndipo sehemu yenyewe. Basi wanakwenda na wanakwenda wanaichukua ile kifaa. Sasa ile kifaa ikichukuliwa, kuna nyoka mkubwa sana, nyoka mkubwa sana. Wana huyo nyoka ni hatari sana, nyoka zaidi. Kama umetazama movie fulani hivi inaitwa Double World, kuna nyoka mkubwa sana pale katika ile movie. Basi unaweza kutazama jinsi gani ambavyo yule nyoka alivyo mkubwa, basi na huku ndio nyoka mkubwa sana. Basi huyo nyoka jinsi ya kumwangamiza ilibidi mmoja ajitoe mwanga afariki ili kusudi yule nyoka aweze kufa. Aliamua ajichome moto, alafu alivyomezwa basi moto ukawa umemchoma na ule nyoka. Wala movie hiyo inapatikana sehemu zote. Ya, inapatikana ni ya mwaka 2018. Inapatikana, ni moja kati ya movie kali sana ambazo zipo katika HD. Ukitazama katika muonekano wa HD basi utafurahia we mwenyewe movie hiyo. Bwana, mimi sina ziada. Jina langu naitwa Jebison Paul, nasema asante kwa kuwa na mimi.